Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, leo tutaendelea na sura Al-Hujurat lakini tutaelezea tu habari ya umuhimu wa sala. Sala, kuna watu wanasali sala ambazo wako hatarini kusema kweli, kule kutakabaliwa sala zao au kuto kutakabaliwa, na watu wengine wana jitihada kubwa ya kujaribu kama wawezavyo kupamba sala zao na kuzileta kama zitakikavyo kuletwa na kusaliwa, alafu wakawa wanaona bado ipo taksir, upungufu katika sala zao, wakawa wanajitahidi kuongeza ongeza katika sala za sunna ili kuzibaziba nyufa na viraka na kuzibaziba mipasuko, upungufu uliokuwemo katika sala zao. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa masala ya mtu kuingia peponi ikiwa tasali sala tano tu bila kuzidisha hata rakaa moja, je, ataingia peponi? Ikawa jawabu kutoka kwake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba naam, ikiwa atatekeleza wajibati zake za sala, shuruti za sala, sunna za sala, nguzo za sala, vitu vyenye kupendekezwa katika sala, kama zitatekelezwa kwa khushuu na kwa utulivu na kwa ikhlas safi, basi ataingia peponi. Kasema naam, ataingia. Lakini je, una hakika gani kwamba hizo sala zako tano bila kuongeza hata rakaa moja nyingine za kupeleka peponi? Maanake mara nyingi huwa anafananisha mfano wake, mfano na mtu kapewa karatasi yake na masuala 10 na kila suala maksi 10. Kwa hivyo anatakiwa kama atazifanya zote, atajibu masuala yote, atapata maksi 100, na yeye anataka kupasi 50 katika 100 lao pasi. Ikiwa yeye kajitahidi kajibu masuala matano tu katika yale 10, hajazidisha chochote. Kwa hivyo tegemeo lake kubwa kwenye nini? Kwenye kupata full marks katika hayo masala matano, au sio? Apate kwa ukamilifu maksi 10 10 zote tano ili apasi 50. Unategemea hilo wewe kwamba sala zako tano unazosali bila kuongeza sunna itakupeleka kupata maksi 50 katika 100 ya kukupasisha na kuingia peponi? Ile swala Rasul sallallahu alaihi wasallam, yule mtu, kuna riwaya mbili kwamba ikiwa atatekeleza huyu basi ataingia peponi, lakini kuna riwaya nyingine inasema kwamba huyu ataingia kwa sababu anaweza kutekeleza vile, kwa sababu kasema kwa hakika kwamba mimi naweza kutimiza kila kitu chenye kutakikana katika hizi sala zangu tano, lakini sizidishi kitu. Anasema kwa yakini kwamba anaweza kutekeleza hivyo. Lakini je, tunazo imani sisi za kuwa kama mtu huyu aliyeuliza swala hili? Hata kidogo. Sala zetu zote zimejaa upungufu ndani yake. Sala zetu zote tunasali na huku tunafanya biashara, tuko madukani, tuko kwenye starehe zetu za nje, tuko kwenye kazi zetu, akili zetu zote ziko nje. Sala tano, na wako watu wanasali hizo tano basi hazidishi chochote kabisa, hata rakaa moja. Na hizo tano wazileta bila afya, kwa tabu tabu, na unazitimiza, na ndani yake mna upungufu chungu zima. Wallahu ghafurur rahim. Kasali. Kuna mambo mawili kwamba mtu akisali hataulizwa kasali hajasali, lakini sala ile ndio itakayoulizwa zitakampatia maksi ngapi. Kuna swala kwamba mtu hajasali adhabu yake kali, na kwamba yeye kasali, lakini sala yake ina uzito gani katika thawabu. Na kuna mtu akasali ikawa sala ile akavurumishwa nayo akapigwa nayo, ikawa inamwapiza sala ile. Kuna watu aina na aina na aina, watu wa aina na aina na aina. Kwa hivyo kuna watu wanasali rakaa sala tano tu, rakaa 17 wazidishi kitu, anaona uzito kusali.
Na kuna watu siku zote wakiingia msikitini, kwanza ile tahiyatul masjid rakaa mbili ya kuamkia msikiti hawapati kabisa. Aje iwahi rakaa tatu, rakaa nne, kaja rakaa pili, kaja wako tahiyatu ya mwisho, au hakuna aina hiyo watu. Siku zote sala ikichelewa atakuja rakaa nne, sala ikiwa mapema atakuja rakaa nne. Sasa hivi siku za kuchelewa, kwa nini huwahi tokea mwanzo? Siku za kuchelewa au kwa sala wakati mwingine kwa saa nyingi, sio wakati mwingine mapema, au sio? Na siku zote na rakaa tatu, rakaa nne, na kisha zoea salamu alaykum warahmatullah, huyo anainuka kukamilisha. Kinyume na yule mtu ambaye siku zote anawahi tokea takbiratul ihram ya imamu, anawahi tokea takbiratul ihram ya imamu, asema Allahu akbar, na yeye yuko nyuma yake Allahu akbar. Mtu huyo siku anaochelewa akakosa rakaa moja tu, anaona uchungu kama nini. Na anaweza watu wakatoa salamu na yeye akatoa salamu, watu watamwona wewe umechelewa unatoa salamu rakaa moja. La, hana desturi ya kuchelewa. Kwa hivyo wewe desturi yake kwamba atoe salamu pamoja na imamu ndo mtindo wake. Kwa hivyo huyu mtu anakosea. Watu wametoa salamu, yeye akatoa salamu, wewe kumbuka kumbe na rakaa moja nadaiwa, hata tainuka atakamilisha, hapana neno. Lakini ni kwamba kuna watu aina na aina. Kuna watu sala zao wanazipuuza, hawazipi ihtimamu umuhimu upasavyo, wakisali hawaongezi chochote. Kuna watu kama wanaongeza basi wamejizoesha, basi baada ya maghrib asali rakaa mbili au ile isha rakaa mbili, huyo akaondoka, sala moja moja. Kwa hivyo jua rakaa 17 anapata rakaa mbili. Kuna watu maghrib na isha wanapata rakaa nne. Kuna watu wanapata maghrib mbili na baada ya isha mbili na moja, ndio nasali rakaa moja ya mwisho ya kulalia hiyo tena rakaa tano. Na kuna watu kila wakiingia msikitini wanajitahidi kuleta tahiyatul masjid rakaa mbili mbili, sala tano hizo akisali msikitini rakaa 10 kwanza. Mtu yote anaingia msikitini falyarka rak'atayn kabla an yajlis, asali rakaa mbili kabla ya kukaa. Kwa hivyo hii tahiyatul masjid, maamkizi ya msikiti, maamkia msikiti. Halafu baadaye kama kuna kablia, kuna baadia, sala ambazo adhuhuri zina rakaa nne kabla, rakaa mbili baada. Alasri kuna rakaa mbili kabla, maghrib baada rakaa mbili, isha baada al-isha rakaa mbili, asubhi baada al-adhan unaleta ile rakaa mbili, rak'atay al-fajr khairu min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili alfajiri bora kuliko dunia na vilivyokuwemo duniani. Mbili kabla ya kusali subhi, na sita dhuhri, nne kabla, mbili baada, ngapi hizo? Nane. Na mbili baada maghrib 10, na mbili baada al-isha 12. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote muumini yoyote anayetaraka rakaa 12 min duni alfaridha, sizo za fardhi, rakaa 12 extra juu ya 17 zile za fardhi, dhuhur, subh, dhuhur, asr, maghrib, isha, rakaa ngapi? 17. Na anajitahidi kama wezavyo kuleta rakaa 12 hizi. Kwa kupata nini? Mtu mwenye kuleta rakaa 12 sizo za fardhi, sunna duna alfaridha, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu humjengea nyumba peponi, kasri. Kwa hivyo kuna watu hawakubali ila wapate rakaa 12 plus 17, imekuwa ngapi hizo? 29. Ndio nakwambia kuna watu na kuna watu na kuna watu aina mbalimbali, au sivyo? Na kuna watu hawakubali baada ya kupata hizo 12, japo wapate shafi wal watr rakaa tatu, iweza kulalia tena usiku. Ngapi zimekuwa hizo? 12 na 17, 29 na 3, ngapi imekuwa? 32. Sawa? Raka ngapi hizo? 32. Hawa kila tukiongeza tunapata watu ambao walikuwa wanahisi wanajua umuhimu wa sala. Kwa hivyo kila wanapokaa wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, msujudie Mwenyezi Mungu na msabih usiku mrefu. Hawa ndio waliojua faida na thamani ya qiyamul layl. Hawa tena wakishamaliza hizo 30 na ngapi tulisema 17 na 12 na tena halafu wanajifaragua wenyewe, wanachukua fursa wapendavyo, wakisali 8 pamoja na moja ya rak'atul witri, sio wakisali 10 na moja, Wakisali 13, wakisali 6 na 1, 8 na 1, 4 na 1, lakini wanasoma Qur'ani, wanasoma peji baada peji, hasa wale waliohifadhi. Wengine pia wanapenda kusoma kwa kushika msahafu walau kwa hisi, na inshallah kuna wanaopinga na kuna wanaokubali, lakini madha sunna, sala za kujipendekeza, sala za wewe mwenyewe unajileta kwa Mola wako, zile kidogo na fursa ya baadhi ya mambo ambayo hayatiwi tashdid uzito katika sala ya fardhi. Sala fardhi la amri ya Allah, na amri ya Allah ukitekeleza ile peke yake khalas, hakuna jambo analopenda kwa waja wake Mwenyezi Mungu kama kutekeleza yale aliyomfaridhishia, yale aliyomlazimisha kufanya, aliyomfaridhishia. Hao ndio wanaingia katika listi ya auliya Allah, wapenzi wa Mwenyezi Mungu na wenye kulindwa na Mwenyezi Mungu. Katika hadithi qudsi, man ada li waliyan faqad adhantu bil harb, anayefanyia wadui kipenzi changu basi huyo amesha declare war na mimi, ameshatangazia vita na mimi. Akasema baadaye katika hadithi hiyo kwamba hapana kitu ambacho Allah anakipenda kwa mja wake kama yule ambaye anayetekeleza yale aliyomfardhishia, yani analeta raka 17 zake za fardhi kwa uzuri. Hilo kwanza peke yake inakupa thawabu, hata kama kuna upungufu, kuna mambo ya kheri chungu zima mengine, tukiwacha sala za sunna kuna mambo ya kheri, tusiwakate tamaa wale wasasali ile raka 17 wakasema basi sisi hatupati kitu. La, wallahi Allah ghafurur rahim, Allah atakabal tauba, Mwenyezi Mungu atakabal amali zenu salih. Kwa hivyo amali salih zinaweza kwenda kuziba nyufa pia, au sio? Naam. Kwa hivyo si lazima iwe kwamba ndio hizi sala za sunna. Sala za sunna ndio kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusali ili nini? Tuzibe mapengo au tuzibe nini nyufa tulizoziacha katika sala zetu hizi rakaa 17. Kwa hivyo wanajichukulia fursa, wanasujudu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewasifu watu wenye kufanya ihsan, almuhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa kidogo tu katika usiku wakilala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na time za usiku sana zile karibu na alfajiri, time za kulala wanaleta istighfar kwa wingi. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum anil madaji', junub yani mbavu zao zinaondoka katika magodoro yao, hawataki magodoro yanawakera, wanakwenda kusimama kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tatajafa junubuhum anil madaji', magodoro yao sio wanazolala, sio? Kwa nini wanakimbia magodoro yao? Yad'una rabbahum, wakienda kumwomba Mola wao, yani wanaingia katika sala. Anamka mtu saa 7 za usiku anaingia katika sala, anamka saa 8 za usiku anaingia katika sala, saa 9 za usiku anaingia katika sala. Khawfan wa tamaa, ana hofu asije akatiwa motoni, lakini ana tamaa kubwa Mwenyezi Mungu Raufu Rahim atakubali, atatakabali amali zake, amtie peponi. Daiman mu'min awe baina ya mambo mawili haya, baina al-khawf wat-tamaa, baina al-khawf war-raja. Ana hofu kwa sababu Mwenyezi Mungu kama alivyosema Abubakar Siddiq, inni la uminu makra Allah, Mwenyezi Mungu anaweza kufanya jambo lolote atakalo wakati wote, basi mimi siamini. Walau ihda qadamaya fi janna. Anasema hadith dhaifu au si dhaifu, lakini tuchukue maana hata mguu mmoja ushatangulia peponi, bado wa pili bado, wewe sahihi unge kutoka. Anasema Abubakar Siddiq, hata mguu mmoja ukishatangulia peponi mpaka nije mzima na kiwiliwili cha uzito wote uingie ndani, sasa najua niko peponi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu afanya atakavyo Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuko katika kubembeleza, na utaona aya nyingi sana zinahimiza kusali kwa usiku. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wanachukua usiku wao wanakesha katika kusujudu na kusimama. Ni mtaona kama kitu hichi akiingia akilini, la wallahi, watu walikuwa hivyo, watu walikuwa hivyo. Hata Mwenyezi Mungu katika surat Al-Muzammil anampa amri mtume wake, na kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni sunna kwetu sisi, lakini ni fardhi kwake, kwa sababu hii amri kwake, ya ayuha almuzammil, ewe uliojifunika, ya ayuha almuzammil.
Qumi laila illa qalila, simama usiku isipokuwa kidogo. Yani nini maana yake qumi laila illa qalila? Simama kiusiku sana isipokuwa kidogo ndio ulale. Halafu akaambia kama hivyo, au kampa choice mbalimbali qumi laila illa qalila, yani ukitaka usali hata masaa 7 ya usiku yale yako, masaa 8 ya usiku yale yako, nisfahu, nusu ya usiku, au inqus minhu qalila, au punguza chini ya 50%, 40%, 45%, au inqus nisfahu au inqus minhu qalila, nusu ya siku, nusu ya usiku, au punguza kidogo au zid alayhi, au zidisha kidogo juu ya nusu. Yani tukisema masaa 9 baina saa 2 na saa 11, saa ngapi? Si 9 mfano tunapiga masaa 9 ndio usiku mzima baina al-isha na muadhini asubuhi. Hizi saa masaa 9 haya nusu yake itakuwa ngapi? 4.5, masaa 4 na nusu saa. Kwa hivyo nisfahu au inqus minhu qalila, au punguza masaa 4.5, sema masaa 4, masaa 3.5, masaa 3 na dakika 45 au inqus minhu au zid alayhi, au zidisha juu ya nusu, badala ya masaa 4.5 masaa 5. Amri ya Allah kwa mtume wake kama ni fardhi kwake, kwetu sisi la au zid alayhi warattil alqur'ana tartila, na uisome Qur'ani ipasavyo kusomwa hasa namna nzuri kabisa, ipe hukumu zake kama ipasavyo. Soma kwa makhariji nzuri, soma kwa heshima na adabu, soma kwa hofu, soma kwa nini, kwa kila njia ya kukufanya wewe ujue kwamba nasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana warattil Qur'ana tartila, wallahu alam. Uisome ipasavyo kusoma. Leo tazama Ramadhani ikiingia hapa, kana mtu msikitini anayesoma Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, anaanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba qayyiman liyundhira. Unasoma nini wewe? Maneno ya Allah unafanya mchezo? Maneno ya Allah haya, anapiga juzuu nzima, alhamdulillah, ameshamaliza juzuu dakika ngapi? Kachukua dakika 8 9. Haya, wengine pesa wanasoma mbio na ulimi unakwenda mbio spidi, dakika 8 9 10 kishamaliza. Au hakuna watu wanaosoma dakika 10 juzuu, dakika 12 hakuna, dakika 13 hakuna, wapo 14 wapo juzuu. Mimi nitakaa nusu saa sasa hivi nataka kupiga juzuu mbili. Nini muhimu wa juzuu mbili? Kwa nini usome juzuu mbili lazima? Haya maneno Allah, kila ukichukua tabu katika kusoma walladhi yatatata bihi, na yule ambaye anayepatia tabu na shida katika kusoma kwake, lahu ajran, ana ujira mbili, aina mbili za ujira, ujira wa kusoma na ujira wa kupatia tabu katika kusoma kwenyewe. Kwa hivyo usisome spidi hiyo, weka heshima maneno ya Allah haya, usije usoma. Leo linganisha maneno haya na maneno ya mtangazaji katika TV. Hebu kweli mtangazaji wa TV anaweza kusoma msomo wa Qur'an ndio soma sisi? Habari zinatoka juu huko kwa waheshimiwa, atasoma kwa adabu na heshima. Anaweza kusoma neno mbio mbio kama anavyosoma Qur'ani akaichezea. Na hata ulimi, na kwanza ajipambe uzuri na uso wake kwa mwanamume kwa mwanamke. Huko watangazaji lazima wachane nywele vizuri, watizame na wanapambwa kwanza katika studio, ndani ya kabla hajaingia studio kwa ajili ya kuleta habari, nashr akhbar au kusoma chochote kile katika TV, kwanza lazima pambe kwa wanawake kwa wanaume, wahakikishe hakuna chochote, nywele zimekaa uzuri, tai imekaa uzuri, mwanamke kaka kati ya lipstick nzuri, astaghfirullah. Haya ndio yalikuwa katika dunia, mambo ya kidunia yanachukuliwa hima kweli kweli. Maneno Allah, je, kwa nini usome Qur'ani juzu nzima kwa dakika 8, 10, 12, 14? Kama mtu anaisoma hasa kaipa haki kila akasoma warattilil Qur'ana tartila, basi kama hajafika dakika 20 alau au 25 kwa juzu moja, basi hiyo keta spidi. Keta spidi hii kwa makisio yangu, sio kwamba ndo lazima iwe hivyo. Kwa makisio yangu kwamba mtu kama hajafikisha dakika 20 katika juzu moja, basi huyu mtu kaenda mbio. Halafu njoo hii Qur'ani ndani yake mna maneno na mazingatio, unasoma aya una sita, aya hii inasema hivi, aya hii inasema hivi. Wewe kama utasoma peji mbili ya Qur'ani ukachukua nusu saa peji mbili, lakini umekaa umezingatia yale yaliyokuwemo ndani ya aya zile, leo nimepata jambo muhimu sana.
Siku zote ninasoma aya hii sijajua maana ila leo, au uongo? Ikikujia vile pale anarejea tena, nakwenda kutazama tafsiri baadaye inasema nini uzuri zaidi. Zile peji mbili ulosoma wewe nusu saa na mwenzio kasoma juzuu mbili nusu saa, basi hakupati hata tone ya thawabu unazipata wewe kwa peji mbili. Hatuyajui haya, tunajua wingi, hatujui ile umuhimu wake. Au uongo jamani? Si ndio ilivyo? Kwa hivyo tunavyosoma tusome kwa heshima. Turudi katika sala, maamrisho ya Allah juu ya mtume wake kwamba waratil Qur'an tartila. Yani kwa ufupi ukisema haya maneno yaliokuja katika mwanzo ya Ayuhal Muzammil, alikuwa akisoma baina masaa 2.5, masaa 3 akisali usiku, masaa 4, masaa 5, masaa 6. Alafu aya ya mwisho inasema inna rabbaka ya'lam, hakika Mola wako mlezi anajua ya Muhammad, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, hakika Mola wako anajua ya kwamba wewe unainuka usiku, annaka taqumu adna min, kidogo kasoro kuliko thuluthi al-layl, kuliko thuluth mbili ya usiku. Thuluth mbili tumesema masaa mangapi kiasi? Masaa 6, sio? Kidogo kasoro ya masaa 6, tuseme masaa 5, 5.5, 4.5, sio? Adna min thuluthi al-layl wa nisfahu, wakati mwingine na nusu ya usiku, masaa 4, 4.5 ya usiku, wa thuluthahu, na siku nyingine umechoka taabani, siku za vita, siku za unataka kustarehe usiku kidogo, mambo mengi yatukizia, machofu, unaumwa, mafua amekubana, sio? Kwa hivyo kuna sababu nyingi za kufanya usiweze. Leo mtu anakuwa na shit sana, mkakamavu, anajihisi mzima fresh kabisa, na siku ya pili anajihisi mnyonge, dhaifu, kachoka. Na kwa hivyo wa taifatu min alladhina ma'ak, Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe ulikuwa ukisali chini ya thuluth mbili, chini ya masaa 6, na siku nyingine nusu, na siku nyingine thuluth, masaa 5, masaa 4, masaa 3, pamoja na waumini waliokuwa pamoja na wewe na kundi liliokuwa pamoja na wewe. Mwenyezi Mungu kampa amri katika aya mwanzo ya Muzammil, mwisho aya mwisho katika aya Muzammil anakiri kwamba kweli umetekeleza, unafanya. Inna rabbaka ya'lam. Na taban wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila. Na alokuja mtu usiku msabih sana na usujudu sana muda mrefu. Na alipokuja mtu akaambia, mimi nataka kuwa pamoja na wewe ya Rasulullah peponi. Ala, utakuwa na mimi peponi? Basi sharti yangu moja tu, jitahidi nisaidie na mimi uwe ufanye kama mimi ninavyofanya, bikathrati sujud, kwa kukithirisha sujudu. Kila ukikithirisha sujud, kusujudia sana, na wewe unapandishwa cheo. Kila ukisujudu sana na cheo chako kinapanda kinapanda mpaka unafika cheo gani? Karibu na makamu mahmud alladhi wa'adahu Allah la, alomahidi mtume wake. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo kithirisha, kampa jawabu moja tu, kama unataka uwe murafaqati fil janna, basi nisaidie katika nini? Kujipinda na kusali, kusujudu sana. Sehemu nyingi sana Qur'ani imetaja masala ya kusali usiku. Sehemu nyingi sana zimetaja. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman, usiku wa manane anainuka akikaa, akisimama, akisoma Fatiha, akirukua, akisujudu, sajidan wa qa'iman, yahdharu al-akhirah, anaiogopa akhira asije katiwa motoni, wa yarju rahmata rabbi, na anategemea atapata rehema za Mwenyezi Mungu. Watu baina al-khawf war-raja, baina hofu wasio motoni na kwamba wana matumaini mema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawatia peponi. Hawa aina hii ya watu ndio ambao watu waliokuwa wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waliokuja katika salafu salih, katika nini, waliotutangulia, waliokuwa wema katika karne za mwanzo, karne tatu za mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiria kwamba karne zangu, yangu mimi na ijayo na ijayo ndio itakuwa kheri ya umma wote mpaka kiyama saa. Hawa watu walikuwa wakitekeleza yote yaliyotajwa katika Qur'ani, yale yote yaliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo utakuta kidogo sana, kidogo sana watu ambao wanaojipinda katika usiku kwa kusali rakaa nyingi au kusoma qiraa nyingi kirefu katika sala zao za usiku. Watu wengi wanasali sala za usiku, wal asr inna atainaka, alhaakum takathur, alam nashrah, wadhuha, kila siku hizo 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 hizo. Na jambo moja napenda kukwambieni kwamba Qur'ani ni juzu ngapi? Juzu ngapi Qur'ani?
30. Sisi wakati tunasali katika sala zetu zote tunasoma juzu ngapi? Tunasoma juzu ngapi? Hata moja tuitimize. Unaweza kukaa miezi 6 imamu hajafika hata kwenye amma. Wadhuha, alam nashrah, watina zaitun, alhaakum takathur, qul huwallahu, tabbat, idha jaa. Kaingia katika inna fatahna laka fathan mubina, kaingia katika sura Al-Hujurat, kaingia katika Yasin, kaingia katika Kahf, kaingia katika Yusuf, kaingia katika Isra, kenda kasoma katika Nahl, katika Hijr, kaingia kapenya katika Al-Qasas, katika Anbiya, katika Al-Hajj, katika Taha, katika hatuingii. Kwa nini? Kwa sababu hatusomi. Tunapoteza wakati wetu bila kuhifadhi, tunapoteza wakati wetu bila kutafuta maana. Utaona kwamba nini, upande kuna mambo mengi mazingira yetu yanatufanya tusisome, lakini hata hivyo na upuzi wetu pia mkubwa na matamanio yetu mengi ya kidunia zaidi yanatuweka mbali na kusoma. Kama leo kama vijana wanakaa msikitini pamoja wakawa wanajihimiza baina al-maghrib wal-isha. Mimi najua watu kadha walikuwa wanahitimu mpaka mwisho wanamaliza msahafu baina al-maghrib wal-isha, miaka mitatu minne kishamaliza. Kazi si dogo, lazima hiyo kazi kubwa. Kila siku wanapata peji moja, peji mbili, wanahifadhi, wanatafuta maana. Kama huna moyoni aya za Qur'ani, basi huwezi kusali qiyamul layl. Utakuwa siku zote unakwenda katika sura ndogo, umeinama, umeinuka rakaa mbili, umemaliza kwa dakika 3 4, labda utarefusha kidogo sujud, utaipa dakika moja pamoja na dua dakika 5. Lakini sala zinazopendeza za qiyamul layl hasa sala huenda ikapita nusu saa, dakika 40, dakika 45, rakaa mbili tu. Kule Arabuni tulikuwa na imamu mmoja alikuwa yeye anasali rakaa 8, lakini kila rakaa mbili si chini ya dakika 40, nusu saa, dakika 35, 40 atusalisha. Siku mtu kapita mgeni kakosea njia, kaalikwa karibu na pale, akaja akasema wacha nisali tarawih hapa. Ile rakaa mbili za mwanzo tu akisali dakika 40 au nusu saa, natoka huyo na laani, sala gani mnatesa watu sijui nini. Ala, wewe mwambie uje usali hapa, katafuta msikiti unaosali. Hawa watu watoka huko na huko kwa ajili ya kusali nyuma yake, kwa utamu wa Qur'ani alikuwa akisoma. Wallahi, kwa utamu wa Qur'ani unamsikia na maana anakupa katika usomaji wake, katika usomaji wake unaipata mpaka maana bwana. Watu wanatoka wapi na wapi wanakuja kusali nyuma yake mtu huyu, na bado watu watakaendelea somo zaidi. Hii ndo unapoona ladha ya Qur'ani wakati unaposali katika tarawih, wakati unaposali katika qiyamul layl, wakati unaposali na wewe umetulia, wakati unajua maana yake, pale unapoona raha. Na hiyo ndo hasa waliokuwa masalafu saleh walikuwa wanasema, wallahi maisha yote haya hayana maana kwetu sisi, lau ingelikuwa si qiyamul layl basi bora mtu aondoke duniani, lau kama si qiyamul layl bora mtu aondoke duniani. Sasa mimi nakupeni ile picha ya wale aliyekuwa mbora katika sala zetu. Tumeanza mwenye kusali rakaa 17 tupu, na yule mwenye kuleta 17 na akaleta zile rakaa 12 za sunna za kablia na baadia, na akaleta tahiyatul masjid, na halafu kisha akasimama pendavyo kwa jitihada yake muda anaoweza, akasali qiyamul layl kwa raha kabisa. Hao ndio aina ya hali ya juu kabisa ambao hao wanataraji rehema kwa Mwenyezi Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu atawapa. Na wanyonge wasiojua zaidi ila kusoma kidogo kidogo, na wasali, lakini siku zote uwe katika jitihada na bidii ya kujifunza zaidi na zaidi na kuboresha sala zako na kuboresha kisomo chako. Mimi nasema wallahu alam kwamba mtu hata kama anachukua msahafu akasoma katika madhali sunna, chukua soma. Leo nataka kusali katika sura Isra, soma sura Isra imalize yote kwa rakaa 2 au 4, sio baya. Inshallah chukua saa nzima, soma, sujudu, lete dua zako katika sijida. Na hivi ndio wanavyotakikana, kwa sababu hii sala ya sunna hata iko sala haijakubaliwa, una hasara, sio fardhi. Nimejileta mimi mwenyewe ya Rabb, kama hujakubali basi sio maana yake. Sala ambayo wewe mwenyewe umejipendekeza kwa kuisali haina masharti sasa na sharti za sala za fardhi, wallahu a'lam. Lakini wenye kupenda kushadidisha sana akwambia la, sala yote usigusa msahafu kasoma, usigusa msahafu kasoma. Hii itakuwa tashdid sana. Ama fardhi, naam, iwache kama ulivyoamrishwa, isali kama alivyosali Mtume sasa, sio kwa sababu ile fardhi amri ya Allah. Allah alikupa amri, tekeleza kwanza.
Na wale wenye kupenda kusali usiku alafu wakalala sala alfajiri ikapita, bora asisali, walale baada ya isha, waamke alfajiri waje kusali, wapate jamaa isha, wapate jamaa subhi, kama kwamba kasimama qiyamul layl. Kwa nini wewe unafadhilisha sala kujipendekeza mbele ya sala ya kuamrisha Allah? Si ndio maana yake au sio? Wewe unaifadhilisha, unaona bora sala unayotaka wewe kujipendekeza kusali, unatakarab ila Allah, ukachukua muda mrefu, alafu subhi ulioamrishwa nenda kusali, hayya ala salah, hayya ala falah, as-salatu khairu minan nawm, alafu unakwenda unalala, usisali. Na ndio kwa maana ikaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi, mwenye kusali isha kama kwamba kasimama nini nusu ya usiku, na mwenye kusali subhi jamaa katika jamaa kama kwamba kasimama qiyamul layl. Kwa nini? Kwa siku aliochoka, kwa siku asiweza kusali. Lakini mtu huyu kazoea kusali qiyamul layl, isipokuwa siku ile naye anapewa thawabu ya qiyamul layl. Kwa hivyo tahadhari isiyo qiyamul layl na kupotezea saa subhi, usisali au sali baada ya isha japo dakika 10 robo saa kalale. Time unayo, usiseme kama huna time. Usingojee alfajiri ukaamka ukachelewa. Kama huna desturi ya kuamka mapema, sali baada ya isha. Na ikiwa hujasali kabisa, alafu kaacha qiyamul layl, utaondoka kutazama TV, utaondoka kwenye barza, utakaa mzungumze. Mazungumzo hayana maana baada ya isha. Time unaopoteza kwa lolote ile isipokuwa usingizi, basi time ile bora usali qiyamul layl wakati ule kuliko kwenda kuzungumza ukalala saa 5, 4:30, ukashindwa kuamka mapema. Kosa liko wapi? Katika kupoteza time kwa yale yasiyokuwa na maana baada ya saa isha. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna mazungumzo baada ya isha, hakuna mazungumzo, ni kulala au kusali. Kwa hivyo natosha kwa leo hapa. Nimekupeni mfano wa aina za watu ambao wanaosali sala mbalimbali ya sala kwa mujibu wa mtazamo wao umuhimu wa sala, kwa mujibu wa nini? Wa mtazamo wao katika umuhimu wa sala. Hivi ndivyo watu aina zote nilizotaja hapo wapo, aina hizi nilizotaja wote wapo, naam, na wanafanya hivyo nilivyosema, na hanian lahum, wale ambao waliojua umuhimu wa sala wakazisali na wanatekeleza zaidi na zaidi, na bado wakajiona kwamba muqassirin, wamefanya upungufu katika wajibati za utekelezaji. Inshallah Mwenyezi Mungu atakabali sala zetu, atujalie min ahli janna. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.